وهاب يا رب في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب يا رب في كل.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم إني أسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أحبتي في الله، Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay inuu caawa meeshaan nagu wada kulmiyo oo diin iyo khayr inuu meesha caawa nagu wada kulmiyo. Wax kale ma aho ee diinta Ilaahay in la barto daraaddeed ayaa caawa halkan u kulmanay. Marka walaalahayga oo Soomaaliga ah waxaan ka codsanayaa inta yar oo ma arkin caawa meesha aan ku kulanay inta aan isku faa'iideyn karno afka magaalada ama waddanka lagu isticmaalayo baan isticmaalaya, intaasaa idinka cudur daaranaya insha Allah. Haddiina Ilaahay noo kaso in haween dhan muxaadaro af Soomaali lagu jeediyo oo meesha haddii laga tandiimiyo insha Allah, taasna waa inoo noqonaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda insha Allah luqada waddanka u laabanaynaa, ina ga raali noqdo insha Allah. La kwanza, alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maudhui ama mada niliyopangiwa kuzungumza katika usiku wa leo hunu ni kuhusu akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhlaq ambao kwamba ndio kiini na maksad na malengo ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhlaq, tabia njema. Tabia njema ndiyo kusudio kuu ambalo kwamba ametumilizwa nalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam katika hadithi asema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika si lingine nimetumilizwa, nimetumwa ili nitimize tabia njema. Kusema kwake nitimize, ina maana tayari zile tabia zipo, walikuwa katika mujtama wa jahiliya. Unajua kuna ile fikra ya kwamba mujtama jahili ni mujtama usiokuwa na akhlaq kabisa. La, ni makosa. Jamii ya jahiliya ambapo kwamba Mtume alitangulia, fikra ya kwamba ilikuwa ni mujtama haina akhlaq ni makosa. Ilikuwa ni mujtama ambapo kwamba ina akhlaq. Katika akhlaq zake ni shahama, mtu alikuwa ana utu, ana ukarimu, walikuwa ni makarimu wakati wa jahiliya, walikuwa wana utu, walikuwa wakinusuriana na ghairi dhalika min alkhisal alhamida, na mengine katika tabia njema. Kusudio la Mtume kutumilizwa ni kutimiza zile tabia njema. Pale palipokuwa na upungufu apatimize, pale palipokuwa pameharibika apatengeze, pale palipokuwa na kasoro akamilishe. Hilo ndio kusudio la kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza akhlaq zake, tayari Mola subhanahu wa ta'ala ashamzungumza, akasema katika Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad la'ala khuluqin adhim. Lam hii yaitwa lamul qasam, yani naapa kwamba wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Nini maana ya kuwa juu ya tabia njema? Maana yake kwamba yeye ametamakan. Unajua ukiambiwa kwamba fulanun ala Baqiyati nnasi, bimaana annahu tamakkana min nasiyatihim wa huwa yatasarrafu bihim wa ya'muruhum wa yarshuduhum wa yanhahum. Ukiambiwa fulani yuko juu ya watu, ina maana yeye ndo amemiliki bongo zao, amemiliki amri zao, yeye ndio yuamrisha, yeye ndio yuwakataza, ametamakan juu yao, amemakirika juu yao, ameweza kuwa juu yao. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala amueleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema kwamba wewe Muhammad, wallahi uko juu ya tabia njema, la, uko juu ya tabia tukufu, la ala khuluqin adhim. Na hakuna kilokuwa kitukufu isipokuwa ni chema, hakuna kilokuwa kitukufu isipokuwa ni chema. Kwa hivyo Mtume anaambiwa kwamba wewe uko juu ya tabia kubwa, na hakuna anaweza kuzungumza tabia kubwa ya Mtume isipokuwa mkubwa ambaye kwamba ni Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenipa adabu mimi Mola wangu na akafanya uzuri katika kunipa adabu mimi. Kwa hivyo mimi sitaweza nikakusanya katika muhadhara kama huu tabia za Mtume zote sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukazieleza, lakini nitashika hapa, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko juu ya tabia tukufu. Tunataka tujue huu utukufu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ni utukufu wa aina gani? Anaambiwa kwamba yeye yuko juu ya tabia tukufu. Ako na utukufu wa aina gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Adhamatu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, adhama ambayo kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitanguliwa nao na babake Saidina Ibrahim alayhi salam, alipoambiwa inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahim alikuwa ni umma. Kaifa kana umma? Alikuwaje umma Ibrahim alayhi salam? Amekuwa umma kwa sababu fi qalbihi hammul umma, amekuwa umma kwa sababu katika moyo wake kuna hamu ya umma. Yani yeye mmoja ameitwa umma. Kwa nini? Kwa sababu katika moyo wake hakukuwa na lengine isipokuwa ni hamu ya kushughulikia umma wa bwana Mtume Muhammad ama umma wake yeye Saidina Ibrahim alayhi salam. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana utukufu. Utukufu wake wapatikana katika kuchanganya baina ya upole na nguvu, baina ya upole na ukali. Unajua hakuna kazi ngumu kama kuwa kati na kati. Waarabu wakwambia kila tabia njema ni baina ya mambo mawili. Kila tabia njema ukizingatia ni baina ya mambo mawili, baina radhilataini, baina radhilataini, baina ya mambo mawili ama tabia mbili ambazo kwamba ni chafu. Mfano tabia ya shujaa, ushujaa, tabia njema. Ushujaa ni baina ya jubn na baina ya humq, kuingia katika jambo bila ya kufikiria. Mtume alikuwa ni shujaa sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa haingii katika jambo bila ya mipangilio, bila ya mikakati, bila ya kupanga, kujua 1 2 3, anaenda wapi, anafanya vipi, anamshinda vipi adui wake. Na kadhalika hakuwa ni muoga, hakuwa jaban Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika mfano tawadhu, kuwa mnyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana mutawadhi'an, alikuwa ana tawadhu, na tutapiga mifano katika tawadhu yake. Tawadhu ni baina ya tabia mbili mbovu, baina ya kibri na madhalla, baina ya kibri na madhalla, baina ya kibri kwamba wewe uwe una kiburi juu ya watu, na madhalla kwamba wewe unajidhalilisha mbele za watu. Tawadhu si kujidhalilisha wala sio kuwa na kibri. Kuna khaytun rafi' au raqiq, kuna nyama, kuna uzi ambao kwamba ni mwembamba sana baina ya kutofautisha tawadhu na madhalla na tadhallul. Utakuta mtu anajidhalilisha kisha anakwambia anafanya tawadhu, la. Na utakuja mtu ana kibri hakikatan katika moyo wake kisha akwambia ana tawadhu. Makosa yote mawili. Maana utakuja mfano katika jalsa ya hadhara yoyote, utakuta ustadhi anketi nyuma, ankuja mwisho akakaa nyuma. Kukaa kwake nyuma ni madhhar katika madhahiri ya tawadhu, ni view katika picha na sura ya tawadhu. Lakini kihakika katika moyo wake asema, wale waliokaa mbele kule wote si kitu. Hii majlis ilikuwa nafaa mimi nikae pale mbele, ilikuwa nafaa nipewe mimi kalima nizungumze. Yeye ankaa nyuma, madhhar ya tawadhu.
Tofauti na yule ambaye kwamba amekaa mbele, alipokuja amekalishwa mbele akakaa mbele, lakini katika moyo wake hawa wote walikuwa hapa wako juu yangu kidaraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ila tu Mola kanistiri mimi, kaniweka mimi mbele yao, lakini kihakika wote hawa wako juu yangu. Al-Imam Ahmad Ar-Rifai qaddasallahu sirrahu alikuwa akisema katika majlisi yake, lau nitapata katika moyo wangu shuur, feeling ya kwamba mimi ni bora katika mmoja wenu nyinyi hapa, hushirtu maa Hamana wa Qarun. Ajiapiza. Unajua kufika daraja ya kujiapiza ina maana umejimakini sana. Kufika daraja ya kujiapiza ina maana umefanyaje? Umejimakini sana. Anasema lau mimi nitakuwa nimehisi kati ya kwamba mimi ni bora kati ya nyinyi mloketi hapa, basi namwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala anifufue mimi pamoja na kina Haman na Qarun. Kina Haman na Qarun wako wapi? Wako motoni. Yeye ako tayari afufuliwe na Haman na Qarun ikiwa atahisi kwamba yeye ni bora katika mmoja waliohudhuria katika majlisi yake, ambapo kwamba yeye ni al-Qutb al-Wali. Sayyidina Imam Ahmad Ar-Rafi'i Ar-Rifai alikuwa ni qutb, mmoja katika mawali wakubwa, majlisi yake ni majlisi, yeye ndio mkubwa wao. Lakini anasema lau nitahisi kwamba mimi ni mkubwa juu ya hawa walioketi mbele yangu, basi nifufuliwe na Haman na Qarun. Amepata tabia kama hizi katika madrasa nubuwa, madrasa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo tutaka tutofautishe baina ya madhahir na haqaiq. Hizi tabia zisiwe ni fashion tu ziko juu. Kija mashallah, asalamu alaykum, unyoshe mkono chini umsalimie yule shekhe, hali ya kwamba katika moyo wangu yani utakuta mtu atamnyoshea mkono shekhe, kisha amshumu mkono, kisha aseme huyu shekhe naye ana kibri kweli, yani ankubali mpaka mimi nimshumu. Yani nilikuwa nataka inue mkono, sio? Ushazoea maana yake yule shekhe ukija yeye atainua mkono. Leo akikuachia ule mkono ukiubusu utafikiri shekhe bana huyu si wali, huyu hata si shekhe, anakubali mimi nimshumu mkono. Wewe ulikuwa unatafuta nini kama ulikuwa unataka kushumu mkono tangu mwanzo? Ulikuwa unatafuta nini haswa wewe? Kwa hivyo tutaka haqaiq, mambo yawe katika moyo wetu, yasiwe katika madhahir. Yasiwe katika madhahir. Kuja umemsalimia shekhe, hali ya kwamba moyo wako uamini kwamba huyu shekhe la shay, la. Mtu mathalan na usimsalimie, akufulie mbali, aende zake. Wapoteza nini? Ni bora kuliko kwamba wewe wampatia mkono, hakika ule mkono watamani lao ungeliuma. Yani ule shekhe ankuachia mkono ukaubusu, watamani lao ningeliuma ule mkono mimi nikaukata. Tofauti. Wazi. Hivyo tofauti ya tabia njema iko katika tabia mbili mbaya, ambapo kwamba ni tatarruf na ifrat, kupita mpaka katika tabia fulani na kutoleta ile tabia kabisa ukaiwacha bila ya yote hayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama katika adhama yake, utukufu wake, Mtume alikuwa aweza kutanganya baina ya upole na ukali, ukali kwa wakati wake na upole kwa wakati wake, ukali kwa watu wake na upole kwa watu wake. Usiwe wewe ni mtu kwa wote, wewe katika daraja moja, fasik, jabbar, mutakabbir, dhalim, wewe ni mpole kwake, na kwa hali nyingine wewe ni mpole kwake. La, si katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anachanganya baina hizi hali mbili kulingana na yule ambaye kwamba anamface na anaingia naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupeleka zile barua zake kwa muluk al-ard, Furs wa Rum, alikuwa akitumana barua akisema aslim taslam yutika Allahu ajraka marratayn, silimu utasalimika. Anamwambia silimu ufanyaje? Utasalimika. Sikuombi, sikubembelezi. Hii ukitaka wewe ni khairi kwako wewe, ukiwa utakuwa na kibri nchako wewe kitakuangamiza wewe. Ndio yule Maliku Faris akaikata ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema kwamba mazzaqallahu mulkahu, na yeye Mungu subhanahu wa ta'ala atafanyaje? Ataikatakata ufalme wake. Na yule ambaye kwamba amesikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maliku Rum alipoletewa barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea kwa heshima na taadhima. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika Quran, ghulibat ar-Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, watashinda. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zao Zilikuwa ni safi katika kupokea barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa yule mkali, kwa yule jabari, kwa yule dhalim, kwa yule mfisadi, watakana umpatie ukweli na haki mbele yake. Kwa yule dhaifu, kwa yule mnyonge, atakana umuoneshe upole na unyonge. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijiona yule mbedui akiwa atembea mguu chuma, akaja akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'dil ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye nani? Mtume ambaye fanya uadilifu ya Muhammad, fa inna hadha laysa maluka wala malu abika. Anamwambia Mtume, hii si mali yako wala mali ya babako. Jiweke wewe sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe si mtume wala si kitu, lakini wewe uko na jisehemu, uko na kampuni, wewe mkubwa, uko na chochote kile, uko ndani ya nyumba yani kwako. Maana si mpaka uwe na kampuni. Maana sisi wengine tulikuwa ambao hatuna makampuni tunaona hii hadithi si yetu sisi, la, yetu sote. Uko ndani ya nyumba yako, mtoto wako akaja akwambia, ba fanya uadilifu, utareact vipi? Kama ni kofi itakuwa chakula kitambo, mtoto apelekwe ICU tayo. Una adabu mkorofi, pa ushampigia kofi tayari mtoto wako. Na kuambia ukweli, i'dil, anakuambia fanya uadilifu, hajakwambia jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu mbedui waje anambia, i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ya Muhammad. Si mali yako wala si mali ya babako, innahu malullah. Tunajua kwamba ajua sheria yani, ajua kwamba mali ya Mungu, innahu malullah, ni mali ya Mungu haya, fanya uadilifu Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata hakuwa mkali na yeye, alikuwa mpole na yeye, akamkurubisha, akamweleza, akamwambia faman ya'dil in lam a'dil, nani ambaye kwamba atafanya uadilifu ikiwa sitofanya uadilifu mimi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi nyingine alikuwa yule mbedui alikuwa mdai Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nipe haki yangu wewe, fa innakum ya banu Abdul Muttalib qaumun mutl, nyinyi banu tena hajamtukana yeye peke yake, nyinyi kina banu Abdul Muttalib ni watu mwachelewa kulipa deni kweli. Sijui uelewe lugha hii. Sijakujua kuna tofauti nikakutukana wewe bwana Mahmud, wewe utoi ulipi deni kabisa, na tofauti kwamba wewe kina fulani, yani si mimi peke yangu sio deni, ni kabila yetu yote isolipa deni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaja pale, Saidina Umar yuko pale na upanga wake tayari. Ya Rasulullah, nipatie ruhusa mimi hii shingo iende mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna li sahibi alhaqi maqala. Tuambia mtu mwenye haki ana haki ya kusema. Kama yukudai ana haki ya kukuambia kwamba nakudai. Lakini mimi na wewe tunahitaji kutoka kwako bora kuliko hiyo panga yako. Tunahitaji uniambie mimi Muhammad, lipa kwa uzuri deni, na umwambie huyu itisha kwa uzuri deni. Basi. Maana amemshika matai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Muhammad, innakum ya banu Abdul Muttalib qaumun mutl, nyinyi banu Abdul Muttalib mwachelewa kulipa deni, hamulipi deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, Saidina Umar, nenda mchukue mlipe deni yake na umuongezee juu yake. Kwa nini ya Rasulullah nimuongezee juu yake? Asema kwa sababu umemtishia maisha. Katika kule kumtishia ana haki juu yako, sasa mlipe, muongezee. Kisha akasema, na kwa uhakika bado msimu wa ile deni haijafika, wa kulipa ile deni haijafika. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua anataamal na nani, na hivi ndio tutakana sisi tuwe. Wataamal na mtu mnyonge kuliko wewe, taamal naye kwa upole, kwa unyonge, kwa hilm, na usihisi kwamba uko na mani juu yake, usihisi kwamba uko na fadla juu yake. Mpe, msamehe, hali ya kwamba moyo wako wahisi bado uko na taksir, bado uko na upungufu. Tofauti na kwamba nikihisi mimi nikakufanyia upole, nikakufanyia ihsan, kisha bado nihisi kwamba mimi niko juu yako, huyo namfanyia tu ile. Unajua katika hakika ya tawadhu pia nimesahau kunabe kwamba hakika ya tawadhu ni kwamba wewe ujione si kitu kihali ya uhakika, tofauti na kwamba mtu asema bwana nafaa kukaa pale mbele, lakini wacha nitawadhu leo nikae nyuma. Si tawadhu ile. Tufahamiana? Mtu aseme mimi bana nafaa kukaa pale, mimi nafaa kutoa kalima, lakini wacha tu leo nifanye tawadhu, at least nijifundishe tawadhu. La, tawadhu ni uhisi kwamba kweli wewe hustahiki kusimama pale, kusimama kuzungumza. Tawadhu ni kwamba uhisi kweli kwamba wewe hustahiki kukaa pale mbele. Hiyo ndio tawadhu, kwamba wajua hali yako ni dhalili zaidi kuliko kustahiki makamu kama yale, kuliko kustahiki makamu Kama ile kwamba wewe wahisi hustahiki kama, tofauti na kwamba mimi nastahiki lakini wacha niwache tu, niwachie tu kwa ajili I just want to be humble tu basi natakuwa la, si hakika ya tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa mpole na wao, hali ya kwamba alikuwa haisi juu yao kwamba anawafanyia man, kwamba anawafanyia man. Katika madhari ya kuwa mpole na watu wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii hadithi ni baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, ashafungua fathi Makka, ako na malaka, ako na mulk, ako na izza, ako na adham, ako na utukufu wa aina yote ya madhahir. Yeye ndo mfalme, yeye ndo mkubwa, yeye ndo qaid, yeye ndo kiongozi. Kisha anakuja mbele ya masahaba zake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anawaambia man kuntu jaladtu lahu dhahran fahadha dhahri falyaqtasa minni, man kuntu qad akhadhtu malahu fahadha mali falyakhudh minhu ma shaa, man kuntu qad akhadhtu au niltu fi irdihi fahadha irdi falyaqtasa minni kama yasha. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anakuja mbele ya masahaba zake, umma wake, anawaambia yule yote ambaye kwamba mimi nilimpiga katika mgongo wake, basi mgongo wangu ni huyu, anipiga atakavyo. Yule yoyote ambaye kwamba mimi nimechukua mali yake, basi haya mali yangu atukue atakavyo. Yule yoyote mimi nimemudhi katika ardhi yake, nimefika katika sharafu yake, basi hii ardhi yangu afanye atakavyo. Qaid, kiongozi. Tunao viongozi hao. Tunao kiongozi ambao tunamwambia wewe fanya uadilifu. Hata ule kiongozi ambaye kwamba atakwambia wewe ndo utukue haki yako kwangu, la. Yule ambaye kwamba waweza kuzungumza kwa naye. Hizi zote ni akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sote tunahitaji kujipamba nazo. Wewe kama nyumbani umemunea mtoto wako, umemchapa bila makosa leo, ulikuwa kwa hasira zako unkosana na wife, ukazibwaga kwa mtoto. Yatokea haitokei? Yatokea sana. Mkorofishana wewe na wife kwa room, ukitoka mkuja mtoto mbele yako akwambia baba, pa, ukampiga kofi aondoka. Aondoka barabarani, wewe kila saa baba baba, ukamwondoa. Yatokea haitokei? Ushawahi kuinuka ukamwambia mtoto wangu ndo baba, pole, nimekukosea, nisamehe? Kuna anaweza kumwambia mtoto wake hivyo? Wewe watendekeza sana watoto, eh? La, yule mtoto ana haki, ukimdhulumu lazima muombe msamaha. Si kiongozi, si MP, na kwa sababu yule MP, yule waziri, yule rais atokamana katika mujtamaa yetu sisi. Ni moja kati yetu sisi. Ni mimi leo nikienda nikijikuwa nikiwa candidate nikawa MCA, basi ni mimi tu, kama ni moja kati yetu sisi. Yoyote yule anayemjua ni MP ni MCA alikuwa ni kama sisi. Kwa hivyo ikiwa amekulia kidhulma akiwa mdogo, ataendelea na dhulma akiwa mkubwa. Lakini ikiwa amekulia kiuadilifu akiwa mdogo, basi ataendelea na uadilifu akiwa mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipojiwa na mmoja katika masahaba akamwambia, Rasulullah, mimi bana hawa watoto wangu, kuna mtoto wangu mmoja nataka nimkatie shamba yangu moja, ile shamba kubwa nataka nipatie mtoto wangu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wengine pia mwapatia shamba kama hivi ama? Ambaye ni huyu unajua anampenda sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inni la ashhadu ala al-jawr, inni la ashhadu ala al-jawr, mimi sishuhudii dhulma, mimi sishuhudii dhulma. Ni dhulma, wampatie mtoto wako huyu mali, huyu mwingine humpatii. Kwa nini? Kwa nini unafadhilisha baina yao? Lazima kuwe na uadilifu katika majumba yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mola Subhanahu wa Ta'ala habadilishi jamii mpaka sisi tujibadilishe katika nafsi zetu. Ni sisi ndio kwamba tutakuwa kuja rulers. Kwa hivyo sisi tutakana sasa tujipambe na sifa ya uadilifu na sifa ya rahma ambayo kwamba tutatakana tuwe nayo tukiwa ni viongozi, sawa ni viongozi wa makampuni, sawa ni viongozi wa nchi, sawa ni viongozi wa jamii, kokote kule utakapokuwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa katika madhahiri ya kuonesha adhama yake, utukufu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili uwe mtukufu katika jamii labudda an tahmila hamma al-umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshika, amebeba hami ya umma, umma wale ambao kwamba wako na yeye masahaba, na umma ambao kwamba watakuja baadaye. Huu ndo adhim, Huyu ndio kiongozi sallallahu alaihi wasallam. Wacha si viongozi, wacha kufikiria wale waliokuwa tulikuwa nao sasa, wacha kufikiria wale watakaokuja baadaye 50 years later. Hao tuliokuwa nao tuwadhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam afikiria centuries baada ya sasa, hali ya umma yake itakuwa vipi? Hali ya umma wake utakuwa vipi? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika sakaratul maut, ummati ummati. Ako katika sakaratul maut, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuafa, asema ummati ummati, umma wangu umma wangu. Afikiria umma wake. Bihadha sara adhiman. Mtu ambaye kwamba ataka kuwa mkubwa katika jamii, ataka kuwa mkubwa katika community, ataka kuwa mkubwa katika mtaa, ataka kuwa mkubwa katika estate, lazima awe amebeba hamu ya ule umma ambao kwamba uko pale. Wewe hamu yako ni kila mmoja katika estate mathalan awe na maji, awe na taa, awe na service zote zinazohitajika, ndio utakuwa sayyid. Sayyid ni yule ambaye kwamba anahudumu watu, anashughulikia watu. Wale Waarabu hunena alhasudu la yasud, alhasudu la yasud, hasidi hawi kiongozi maisha yake, kwa sababu hata akiwa kiongozi hatofaulu. Kiongozi ni yule ambaye kwamba inalomshughulisha yeye ni hamu ya umma kuliko hamu ya nafsi yake. Ni yule ambaye kwamba atalala yeye njaa, umma watakula. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita amuuliza Saidina Jabir aje ambaye Mtume Rasulullah, niko na kaji kitoweo kadogo hivi, ya Rasulullah, njoo wewe na wawili watatu tupate kula hii kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye nenda wewe uandae chakula, waambie yule asiondoe jiko kabla nije. Alafu ambia masahaba, halumu fa inna Jabira qad aulama. Jamani twendeni, Jabir amtuwekee walima. Ilikuwa aweza aondoke yeye na wawili wakala wakarudi, kufikiria tumbo lake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kana hamuhu al-ummata kullaha, hamu yake ilikuwa ni umma. Akawaita wote, twendeni wana tukale kwa Jabir. Akifika kwa Saidina Jabir radhiallahu anhu warda, amwambia asiondoe lile jiko kabla ya Mtume kuja sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika akawa yeye ndo mwenyewe hupakua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapatia hupakua kile chakula kikatoshea kwa wote. Hii ndio baraka. Taka uamini usiamini, baraka ipo. Na hii si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hii ilikuwepo mpaka kwa mashehe zetu karibuni katika hadhara tofauti tofauti, na wako wengine ambao kwamba wengi hapa tulikaa walioshuhudia mambo kama haya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafikiria hamu ya umma wote. Alikuwa hafikiri tu wale waliokuwa naye, afikiria na sisi tulikuwa baadaye. Hafikiri kuhusu mkubwa peke yake, afikiria hata mtoto mchanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam ako na hamu ya mtoto mchanga sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mchanga kavipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia katika swala, asoma sura ndefu nzuri, astarehe, kasikia kilio cha mtoto mchanga sallallahu alaihi wasallam. Asikia mtoto akafupisha swala yake, akaimaliza swala yake. Vipi ya Rasulullah? Asema namwogopea yule mtoto mchanga awe ataendelea kulia na mama yake katika swala, moyo wake wanungunika, nikamaliza swala yangu kwa haraka ili yule mtoto asibaki kulia, asiumie. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi ndio takikana kiongozi kokote ulipo, kwa msikitini wewe ni kiongozi, imamu wa msikiti, uko katika jamii wewe ni kiongozi wa jamii, kokote ulipo ufikirie hamu ya umma, ujue mchanga, mkubwa, tajiri, maskini, mwenye nguvu, mnyonge, wote ujue hali yao, status zao, ujue vipi utadili na huyu, utamshughulikia huyu, utamweka huyu hali yake katika hali nzuri, kwa sababu sisi tuko hapa ku serve community. Hiyo ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya tunayasikia siku hizi kwa wingi, to serve community, ndio kazi ya Mtume. What was he doing? He was just serving the ummah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa awacha yake, awacha starehe zake kwa ajili ya umma. Alikuwa mchana yuko mbio kusubikia umma, usiku yuko na Mola wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akisimama qawaman bi abi huwa ummi alayhi salatu wassalam, bi abi huwa ummi alayhi salatu wassalam. Katika kutumikia, katika kubeba hamu ya umma, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa afikiria kuhusu wale waliokuwa na deni. Si yeye, hadaiwi yeye, afikiria yule katika umma wake ambaye kwamba atakuja akiwa anadaiwa. Amawaza Mtume ajua kwamba kuna umma, katika umma wangu kuna watu watakuwa ni wanyonge, wataitisha deni, washindwe kulipa. Sasa nitawafanyia nini hawa? Akaeka hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man anzara mu'siran au wada'a lahu Man anzara mu'siran, yule ambaye kwamba atamcheleweshea mtu ambaye kwamba ako na shida. Wewe wamdai mtu deni, lakini wajua kwamba ameshindwa kulipa, imefika wakati wa kulipa deni, lakini waona hali yake ni ngumu, ameshindwa kulipa, ukampatia nafasi, mwambie basi sawa, na kuongezea muda mpaka tena miezi miwili mingine, endelea kutafuta. Huyo amefanya nini? Amefanya indhar. Man anzara mu'siran, yule ambaye kwamba atamcheleweshea, atampa muda yule ambaye kwamba amepata shida katika kulipa deni lake. Au wadaa lahu, au akamsamehe kabisa deni, bwana mimi nakudai lakini acha nikusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema adallahu Allahu yawm alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu, Mola subhanahu wa ta'ala atamwekea kivuli siku ya kiyama, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa chake yeye Mola subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Kwa nini? Kwa sababu yule unayemdai usione ni kidogo, wamdai pesa kubwa, pesa ndogo, chochote unachomdai, imefika wakati afaa akulipe, hajakulipa, waona hali yake nzito, marhaba, ongeza muda nakupatia mpaka uwe utaweza, au ukaona umsamehe, utakuja siku ya kiyama unapata kivuli cha Mola subhanahu wa ta'ala. Is this not serving the ummah? Kama kuna zaidi ya kuserve umma namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishughulikia na umma wote. Katika hadithi awaeleza masahaba zake, asema kana rajulun, kulikuwa na mtu yadinu nasa, awapatia watu deni, kisha amwambia mtoto wake ama kijana wake anayemfanya kazi, nenda kwa fulani, ukimwona ana shida mwachie deni. Huenda Mola subhanahu wa ta'ala na sisi akatusamehe, huenda na sisi Mola subhanahu wa ta'ala akatuepusha na moto. Mtume awaambia masahaba zake kuwapatia himma ya kuacha deni na kusamehe deni. Amba kuna mtu ambaye kwamba alikuwa akipatia watu deni, kisha akiambia yule mtoto wake kwenda kutafuta deni, mwambie ukienda kwake yule ukiwa na shida mwachie deni, huenda Mola naye akatusamehe na sisi akatuepusha na sisi moto. Mtume anasema akafariki na Mola subhanahu wa ta'ala akamwepusha na moto kwa ajili ya hiyo, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hii ada ya kusamehe watu deni ama ya kulipia watu deni ilikuwa ipo katika jamii zetu kwa muda ambao kwamba yani imetoweka kwa muda mchache sana. Ukienda katika miji mingine bado ada kama hii iko. Ukienda, tuliwahi kuishi katika mji wa Tarim, Yaman. Ulikuwa wewe kama familia unakuwa na deni, unakwenda kwenye nyumba, duka la resheni mathalan, wachukua resheni ya mwezi mzima, unachukua bidhaa, unga, nini. Wafika muda wewe sasa kama mwanafunzi utafuta nyumbani, ungojea ukatumiwa, ukaenda sasa kwa kulipa deni, ufika pale waambiwa deni yako ishalipwa. Yule alolipa hajui amemlipia nani, na yule alolipiwa hajui amelipiwa na nani. Kuna watu kazi yao walikuwa wakitoka waenda duka la resheni, hebu nionyeshe kile kitabu, nani anayedaiwa? Huyu huyu, basi sawa, huyu deni yake mimi nimetoa. Iko tabia hiyo sasa kwetu. Mtu aweza kuwa na deni na madeni na mpaka akawa na stress mpaka akajiua. Maradhi yalioenea, wasikia depression, depression. Maisha magumu, lazima watu wasaidiane. Hivi ndio alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Waka tulikuwa tukishuhudia, si watu, si mwanafunzi mmoja, wawili, watatu, wanafunzi idad. Na waliokwenda katika mji kama haya wajua, washuhudia mambo kama haya. Unakwenda dukani, deni lako lishalipa bwana. Nani alolipia? Haina haja kumjua. Na maisha yanakwenda smooth. Maisha yanaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishughulikia umma wake katika kufikiria umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, katika kufikiria mgonjwa, katika kufikiria maskini, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajua kwamba katika umma wake kutakuja watu ambao ni maskini hawajiwezi. Ajua kwamba katika umma wake kutakuja watu ni wagonjwa, watakuwa hawana shifa. Akawaambia katika hadithi al-Qudsi, Mola subhanahu wa ta'ala atawaambia, abdi istat'amtuka falam tut'imni, ewe mja wangu, nimekuumba wewe chakula hukunipa. Ule mja atashangaa, ya Allah, umeniumba mimi chakula nikashindwa kukupa lini ya Allah? Ambaye ataka abdi fulan wa huwa ja'i'un fastat'amka falam tut'imhu, amekujia wewe mja wangu fulani akiwa ana njaa akataka umpatie kitu kidogo hukumpatia. Tuishi na majirani wote, wajuaje jirani yako huyo ankula amelala usiku akiwa ana njaa ama amelala akiwa ameshiba? Unajua wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kazi yake hiyo. Anamwambia Mola, anamwambia mja wake, maridtu falam ta'udni, Ewe mja wangu, nimekuwa mgonjwa hukunitembelea. Yule mja ashangaa, ya Allah, vipi utakuwa mgonjwa wewe kisha vipi mimi nikutembelee? Ambia maridha abdi fulan falam ta'ud, amekuwa mgonjwa mja wangu fulani hukumtembelea. Ni wangapi sisi hatuna hata habari kama jirani ni mgonjwa? Wacha kujua kwamba kumtembelea, kuna ile unajua kujua tu habari ya jirani yako. Sisi hata kutaka kujua habari hatutaki. Kila mmoja na mlango wake. Manake yule aliyokuwa wewe, yani nyumba karibu na wewe, huna habari mtoto wao anlazwa, antolewa hospitali, wamesumbuka, wantafuta deni wakalipa, huna habari, huna habari. Huu ndio umma Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaulingania? La hasha wakalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alingania umma mutakamila, umma mutadhafira, umma mutaawina, umma yakhdimu ba'dhum al-ba'd. Yule mshairi asema, annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. Watu ni kwa watu, watu ni kwa watu, ba'dun li ba'd min badwin wa hadiratin. Sawa umetoka mjini, sawa umetoka kijijini, watu ni kusaidiana. Ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu, wao baadhi yao kwa baadhi yao ni watumwa, hata kama hakufili. Unajua unaweza kuwa mtumwa wa mtu lakini usifili. Vipi? Wewe kama wewe tajiri ni mtumwa yule uliyomwandika kazi. Wewe wakimbia siku zote, wataka biashara yako ifanikiwe ili uweze kumlipa yule. Maana kama biashara haitafanikiwa utashindwa kumlipa yule. Wewe ni mtumwa wake. Wewe ona wewe yule aliyofanya kazi ndio mtumwa kwako wewe peke yake. Hata wewe tajiri ni mtumwa. Maana wewe enda mbio, kama huwezi kumlipa yule huwezi kumweka pale. Na mbio zako zote ni kwanza umlipe yeye. Ni kwanza umlipe yeye. Ukishindwa kumlipa yeye hakuna biashara inaendelea, sio? Kisha baadaye faida itakuja baadaye. Lakini katika costs za ile biashara ni kumlipa yule mfanyikazi, sio? Ukipanga zile auditing zako katika costs ambazo kwamba unazihesabu ni kwamba mshahara wa fulani Hamza yuko pale, mshahara wake. Wewe ni mtumwa wake, umekwenda mfanya kazi, biashara zako umepiga kwa ajili ya kumletea huyu mshahara wake. Hujui. Na mimi naye kufanya kazi ama yule ambaye anayefanya kazi ni mtumwa yule mwingine. Yani wote wanahudumikiana. Tajiri anamhudumikia maskini na maskini anamhudumikia tajiri. Kwa hivyo ili uwe adhim katika umma lazima uwe utabeba ham ya ule umma ambao kwamba uko ndani yake. Na ili uwe adhim katika umma lazima uwe mutawadhi, lazima uwe mnyenyekevu. Ile tabia ambayo kwamba tumeieleza hapa kwamba ni baina ya kibri na udhalilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana mutawadhi'an, kana mutawadhi'an sallallahu alaihi wasallam. Tadhallul la yakunu illa lillah, udhalilifu ni wa Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lahu al-izzatu wal jabarut, yeye ndo akona ukubwa. Wengine wote waliokuwa duniani, tajiri, maskini, sote ni sawa, sote tutavalishwa ile tambara sanda, tuvalishwe tupelekwe kaburini. Hakuna kaburi la special la tajiri wala kaburi la maskini. Baada ukishanizika wewe jenga juu yangu utakavyojenga kuba, lakini bado mimi niko kwenye wapi? Kwenye ardhi pale ndani kwenye mchanga. Sote ni sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana mutawadhi'an. Katika tawadhu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akilala juu ya jamvi. Akaja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu warda, amwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala juu ya jamvi, athara bihi al-hasir. Mtume sallallahu alayhi wasallam lile jamvi limemwathiri. Unajua kila juu ya jamvi ikakuachia alama alama. Mtume sallallahu alayhi wasallam lile jamvi limemwathiri katika chiki yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika shavu lake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lile jamvi lilipomwathiri, Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, yanamu maliku al-fursi ala al-hariri wa tanamu anta ala al-haris ala al-hasir. Anamwambia Mtume, yanamu maliku al-fursi ala al-hariri wa tanamu anta ala al-hasir. Ya Rasulullah, malik wa Furs yualala juu ya harir, matambara maraha, dogodoro la raha, 6x6 godoro lenyewe mashallah kubwa, ndio malik anavolala. Wewe ya Rasulullah walala juu ya jamvi, vipi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumpata Saidina Umar funzo. Ndipo pale ukasikia Saidina Umar amemwiga Mtume, akaja wale wale muluku al-Furs walipokuja Madina wamtafuta Umar, aina Umar ambaye yule pale analala chini ya mti. Hakuja nayo kutoka kwenye kichwa chake Umar, amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwona Mtume amelala juu ya jamvi ikiwa limemwathiri lile jamvi, akamuuliza, ya Rasulullah, Malik al-Furs Malik wa Persia analala juu ya godoro zuri, harir, tambara mazuri, analala kustarehe. Wewe unalala hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia funzo, ambia ya Umar, inma hiya nubuwatun wa laysat mulka. Inma hiya nubuwatun. Ya Umar, ni utume huu, si ufalme. Sisi hatukuja kutafuta ufalme, sisi tumeletwa ni mitume. Inma hiya nubuwatun wa laysat mulka, ni utume huu, sio ufalme, ni unabii, sio ufalme. Hatukuja sisi. Unajua tofauti, almalik yamliku riqaba an-nas wan-nabii yamliku quluba an-nas. Malik anamiliki shingo za watu, yule mfalme anamiliki shingo za watu, lakini mitume wanamiliki nyoyo za watu. Sisi tumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba, kwamba tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaka awe radhi na sisi. Tumfuata Mola subhanahu wa ta'ala kwa mahaba, tumpenda Mola subhanahu wa ta'ala, tutaka awe radhi na sisi, si kwamba kwa sababu kuogopa moto wala kutaka pepo. Hayo ni maqasid, ni malengo, hayakataliwi, lakini lengo kubwa ni kwamba ufanye kwa sababu wampenda Mola subhanahu wa ta'ala, uswali kwa sababu wampenda Mola subhanahu wa ta'ala, kwamba astahiki kuabudiwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ndio yule mshairi akasema, Mola Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika alipokwenda Taif, hamu yake ilikuwa ni kumridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Amwambia, ya Allah, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya Rasulullah, ikiwa wewe hujanikasirikia mimi sina shida. Mtume amekwenda Taif, amepigwa mawe, akatokwa na damu, akapata misukosuko yote iliyokuja katika fikra yake nini? Isije kawa Mola subhanahu wa ta'ala hako radhi na mimi. Na yeye ametoka Makka, amfukuzwa, akaenda mpaka Taif kwa ajili ya kulingania watu, akapata misukosuko, akafikiria huenda kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amenikasirikia mimi. Mimi na wewe tukipata misukosuko katika maisha, nakanda biashara 1 2 3 haikumake, haikufaulu, unafikiria nini? Wafikiria kwamba hesabu zako hazijakuwa sawa, ama wafikiria kwamba mimi nimemkosea wapi Mola? Ni kitu gani kina click mwanzo kwenye kichwa chako? Mu'min inayo click kwenye kichwa chake, huenda kwamba Mola hako radhi na mimi. Ndio kasikia wale ibadullah salihin, akifanya kosa dogo Mola subhanahu wa ta'ala humkumbusha, mfano akaguswa na hata akigonga mguu wake kwenye ukuta ama kwenye jiwe, afikiria mimi nimeumia sasa hivi, huenda kwamba labda nimemkosea Mola subhanahu wa ta'ala sehemu fulani, akarudi. Ndio maksud ya kupata shida. Walanudhiqannahum al'adhab dhara al-fasadu fil barri wal bahri ma fasadat aydin nas linudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Maksud ya adhabu ni wao urejee. Walanudhiqannahum min al'adhab al-adna duna al'adhab al-akbar. Mola sema tutawaonja na adhabu ndogo ndogo, pasina adhabu kubwa, hatuwapatia adhabu kubwa, tutawaonja na adhabu ndogo ndogo. Kwa nini? Walanudhiqannahum min al'adhab al-adna duna al'adhab al-akbar la'allahum yarji'un, ili warudi nyuma. Ukiwa unafanya biashara ukaona biashara yako kuna sehemu kuna yani kuna mikakati mingi, kuna mawe mingi yamesimama mbele ya biashara yako. Ukifanya hivi MC amekukatalia license, ukifanya hivi sijui Kanjo amekukatalia hichi, ukifanya hivi makastoma hawaji, ukifanya hivi biashara yani haimake kabisa. Jiulize kuna wapi umemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, umuulize Allah, kama nimekukosea nisamehe. Rudi kwa Mola wako. Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia Allah, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya Allah, ikiwa wewe hujakasirika na mimi, mimi sina shida, wanipige hawa wameniadhibu hata hainishtui. Muhimu wewe ya Allah uko radhi na mimi ama huko radhi na mimi? Yule mshairi asema, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun. Tamani lao ungekuwa wewe ungekuwa mzuri na maisha yakawa mabaya. Yaani wewe mzuri kwangu mimi ya Allah, na maisha yakawa mabaya. Walaitaka tarda, na natamani ya Rabbi ungekuwa wewe uko radhi na mimi. Wal anamu ghidab, na watu wote wakawa wamekasirika. Hainahusu. Muhimu ya Rabb, ya Allah, wewe uko radhi na mimi ninachokifanya. Sio muhimu fulani na ilani na talani wawe radhi na wewe, la, muhimu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumefikiria nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, uko radhi na mimi ama umenikasirikia? Ambia falaitaka tahlu wal hayatu mariratun Walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaita alladhi baini wa baina alalamina walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharab. Na natamani ya Allah ingelikuwa ili iko baina yangu mimi na wewe, baina yangu mimi na wewe imeimarika, iko sawa, na ile ambayo kwamba iko baina yangu mimi na wanadamu ipotele mbali, hata kama wamekasirika, imeharibika. Nini maana maneno haya? Falaita alladhi baini wa bainaka amirun. Natamani ya Allah ile ambayo kwamba baina yangu mimi na wewe iwe imeimarika. Swala ambayo kwamba baina yangu mimi na wewe Allah natamani ingekuwa imeimarika, nimeimarisha swala kwa namna itakanavyo, nimesimamisha swala kwa namna itakikanavyo. Falaita alladhi baini wa bainaka amir. Natamani ya Allah lile ambalo kwamba niliko baina yangu mimi na wewe liwe limeimarika, hata kama lile ambalo kwamba mimi na wanadamu wengine litakuwa limeharibika, hata kama biashara yangu itaharibika, hata kama mambo yangu yataharibika, lakini Mola yangu mimi na wewe yawe sawa. Tutakuja watu tunakaa kwenye meetings za mabiashara za manini, tunataka kuimarisha biashara zetu, madhina piga Allahu akbar Allahu, hata habari hatuna. Tutakuja kuswali, maana swala kuna wakati mwingi tutaswali, asr haishi sahihi, maghrib isha haishi sahihi, iko mpaka alfajiri. La, salatul jamaa katika kuimarisha swala, kuiweka, kuisimamisha inavyotaka, uswali kwa jamaa, ni uswali kwa jamaa. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu. Kwa sababu watu ni binadamu, hata ukafanya vipi huwezi kuwaridhisha. Fikiria kumridhisha Mola wako subhanahu wa ta'ala. Mtume alikuwa mtawadhi, akamwambia ya Umar, inma hiya nubuwatun wa laysat mulka. Ewe Umar, huu ni utume si ufalme. Sisi hatukuja kushika nini shingo za watu. Malik yamliku riqaba an-nas, mfalme anashika shingo za watu. Utafanya nitakukirimu, hutofanya shingo naikata. Lakini mitume wamemiliki moyo zetu, nyoyo zetu. Wewe wampenda mtume bila ya kwamba umelazimishwa kumpenda, la, ni mahaba yako katika moyo wetu, tumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufanya darasa kama hizi kwa ajili yake yeye, kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau pale alipo kaburini awe radhi na sisi. Tumeketi tukaimarisha msikiti, tukapata taa, tukafanya ibada, zote hizi ni kwa ajili ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu ni watu wawili, imma tabi'un liqawi au tabi'un linabii, ima humfuata mtume au humfuata mwenye nguvu. Tabia zako wewe ima zitakuwa za kijabari za wale mifalme, ima zitakuwa za kimitume kama tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam. Ima wewe utafikiria kumiliki nyoyo za watu, watu wakupende, uwafanyie watu wema, umtendee alokuwa mgonjwa mema, umtendee alokuwa fakiri mema, umiliki nyoyo za watu. Au wewe uwe jabari umiliki shingo za watu, wewe fanya hivi, mwalimu, wewe fanya hivi nitakuchapa. Fikiria vipi, fanya hivi nitakupenda. Mtie mahaba yule mwanafunzi katika moyo wako akupende wewe kwanza kabla hajakuogopa. Mtie mahaba yule aliyokuwa na wewe katika mtaa mmoja akuheshimu wewe kama kiongozi au anakupenda, sio kwamba anaogopa tu mtie ndani kumweke sel. La. Vipi tamliku quluba nas, vipi utaweza kumiliki nyoyo za watu? Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kuonesha madhhar ya adhama ya utukufu wake katika tawadhu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na masahaba wenzake akamwambia masahaba, sasa tutakatuchinje tule hapa sisi. Masahaba wakaanza kusema, ya Rasulullah, alayya dhabhuha, mimi ya Rasulullah mimi nitamchinja huyu mbuzi. Mwingine akasema, ya Rasulullah, alayya tabkhuha, ya Rasulullah mimi nitampika huyu mbuzi. Mwingine akasema, ya Rasulullah, alayya salkhuha, mimi nitamchuna ngozi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kila mmoja amegawanya kazi, akamwambia wa alayya jam'u al-hatab, juu yangu mimi ni kukusanya kuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashraful khalq amechukua ile kazi ngumu kabisa katika jamii. Ama mimi nitakwenda kwenye msituni pale nikate kuni nizikusanye nizilete, ndio wewe wa kupika upike, ndio wewe wa kuchinja uchinje, ndio wewe wa kuchuna uchune. Wale masahaba wakashtuka, akamwambia Rasulullah, nakfika dhalika, sisi tutakutosheleza Rasulullah, haina haja usumbuke uende, sisi tutakwenda tutakusanya kuni tuzilete.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, arifu dhalika, arifu annakum takfunani, mimi najua kwamba nyinyi mtanitosheleza, lakini angalia maneno haya, maneno muhimu sana kwa kila kiongozi wa nyumba, wa jamii, wa shule, wa madrasa, wa skuli, wa kampuni, kokote ulipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, najua kwamba nyinyi mtanitosheleza, walakin yakrahu Allahu an yumayyiza al-abdu bainahu wa baina aqranihi. Mola subhanahu wa ta'ala huchukia mja kujiona yeye ni unique juu ya wenzake, mja kujiona yeye ni bora juu ya wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora juu ya wote, ashraful khalq. Lakini nawaambia mimi si kwamba nafanya hii kwa ajili la, nataka niwafundishe kwamba Mola achukia kwamba watu wakiwa katika jambo, mtu ajione yeye ni mkubwa kuliko wengine, mtu ajione yeye ana fadhila, ana sharaf, ana utukufu zaidi kuliko wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola achukia hilo. Ni wangapi kati yetu sisi tukifanya jambo la kijamii, watu wagawanye masulia, wewe mimi fulani bwana, mimi sifai kufanya mambo haya bana, hii ya kina fulani, hii kazi ya kina fulani. Tuhisi hivyo, tuhisi, tufanya hivyo, tufanye. Anta khadim lil umma, wewe ni mwenye kuhudumikia huu umma. Takana masulia yakigawanywa, uchukue role yako katika yale majukumu, sio kujiona wewe ni mbora kuliko mwenzako. Mola asema, Mtume asema Mola achukia tabia hiyo. Na kama wewe Muislamu wajua Mola achukia, ni wafaa uiache tabia kama hiyo. Kweli urongo? Sote tufanya tabia kama hiyo, ni wengi tufanya yani. Basi mimi kupika, basi mimi kukusanya kuni, basi mimi kuingia jikoni, mimi ndo sayyid bwana, mimi mkubwa wenu bwana, mimi nina utukufu zaidi. La, ni wale umma, ile jamii kwambie bwana wewe tukuheshimu, kaa kando. Lakini sio wewe kujitukuza, sio wewe kujitukuza. Katika madhhar ya tawadhu, sio tawadhu, katika madhhar ya utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alikuwa muanisan lijalisihi wa muanisan lirafiqihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia na kisa kama hichi, alikuwa ni mwenye kumpumbaza yule ambaye kwamba yuko na yeye. Kazi yake yeye kubwa afanyaje? Ampumbaza yule ambaye kwamba yuko na yeye. Katika moja katika safari, katika ghazwa, vita, kuna vita vaitwa ghazwatu dhati riqa, ghazwatu dhati riqa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama alitoka. Katika kutoka kwake katika vile vita, alimwona, alikuwa kazi yake yeye Mtume ni kwenda nyuma, yani ako mbele akiongoza, arudi nyuma akiangalia nani ameachwa nyuma amsaidie. Kiongozi wewe uko katika majumba makubwa makubwa na mahoteli makubwa, huna habari yule uliomwacha nyuma kule hali yake ikoje. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita alikuwa akirudi nyuma kwanza, akiangalia, hey, huu msafara sote tuko pamoja, wote tuko sawa, tuenda pamoja, ama kuna watu tumewaacha nyuma hawajiwezi. Katika kurudi kwake nyuma ampata Saidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu warda, amona kwamba bado ang'ang'ana na yule ngamia wake haendi vizuri. Mtume akamuuliza, ya Jabir, anani huyu? Asema, ya Rasulullah, huyu amekuwa dhaifu, hasikii, haendi mbio, kila nikimfanya haendi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hashuka, mwacha apumzike kwanza. Akashuka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nipatie fimbo yako. Akapewa fimbo ya Mtume. Jabir akampatia Mtume fimbo yake sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua ile fimbo, akamgusa gusa yule ngamia. Akamwambia Jabir, hapanda. Jabir akapanda. Jabir asema nikawa nashindana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ashindana na nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema yule ngamia akawa yukimbia mpaka ikawa anashindana na ngamia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Mtume akawa amliwaza Jabir. Ambia Jabir, ushaoa? Ambia Jabir, wewe habari huna yule alikuwa jirani yako hali yake iko. Ambia Jabir, ushaoa? Naam ya Rasulullah. Ambia bikran am thayyiban? Umeoa bikra ama umeoa mke mkuu? Ambia bal thayyiban ya Rasulullah. Mtume ambia hala bikran tulaibuha wa tulaibuk. Ha? Singeoa mtoto mdogo basi msichana mdogo akawa atakuliwaza, atakupumbaza na wewe ukampumbaza. Saidina Jabir anambia, angalia masahaba wa Mtume walivyofunzwa kujitolea kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Jabir anambia Rasulullah, babangu amefariki ghazwat Uhud. Babangu amefariki ghazwat Uhud na ameacha wasichana saba dada zangu. Sasa nikafikiria ndio wewe mke mkuu ili aweze kuwasaidia na kusaidia kuwalea wale dada zangu wote. Kuweza kunisaidia kuwalea dada zangu zote wote. Mtume akasema marhaba, sawa.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kushindana na yule farasi akamwambia, hai sasa wamuonaje ngamia wako? Mashaallah ya Rasulullah. Akamwambia, ha, wamuuza? Akamuuliza, ha, wamuuza? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Jabir akasema, ha, ya la ya Rasulullah. Akamwambia, bi'ni bidirhamin, niuzie kwa dirham moja. Akamwambia, la, kama ni kuuza basi tutafanya bargain vizuri. Mtume akamwambia, nifanyie kwa dirham moja. Ah, dirham mbili. Ah, dirham tatu. Ah. Okay, kuna kiongozi akaja akakwambia hii nyumba yako niuzie, hata kupora ende nao, wewe uende ukalie huku kotini mpaka kesi iishe, miaka yote yaishe. Mtume amemsaidia, kisha anambia, ah, niuzie kwa dirham moja. La ya Rasulullah. Mbili, la. Tatu. Saidina Jabir anasema fakana yusawimuni ila an balagha al-awqiya min al-fidda. Akaendelea Mtume akifanya bargain na mimi mpaka akafikisha idadi kadhaa ya fidda, idadi kubwa. Saidina Jabir akamwambia marhaba, sawa basi Rasulullah nitakuuzia. Mtume akamwambia haya basi, tukifika karibu na Madina kuna sehemu inaitwa Sirar. Tukifika karibu na Madina tutakaa tuchinje mangamia tule watu, ili bibi aliyoko nyumbani ajue kwamba wewe waja. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana sisi tuko na tabia ile vamia nyumbani, wengi usiku nyumbani saa 8, utoka wapi? Mkuja kuvamia mwizi, mkuja kufanya nini nyumbani? Hata habari upeani, naja jamani kuandaliwe. A, wewe unkuja kumbe ni jasusi. Washuku nyumbani huku kuna mambo, waja mbio ingia saa 8 usiku. Kuna Mtume alikuwa hapendi kuingia nyumbani usiku. Akifika jioni jioni akae kwanza, kuchinjwe, kuliwe, wale waliokuwa Madina wapate habari kwamba Mtume yuaja. Na hivyo ndo kwa nasi Mtume amwambia Saidina Jabir, ambia tukae tuchinje, angalau bibia nyumbani atengeze tengeze, kama kumeharibika, kochi haliko sawa, hakuko kusafi, akutengeze tengeze. Wewe wataka kuvamia ghafla ghafla uje uone nyumba chafu. Mimi nakwambia kila siku wewe utengezi nyumba, ndio kwa utakalo, ushapata point. Si nyumba hii, si alaka, si relationship ya ndoa. Relationship ya ndoa haikujengwa kwa kushindana, fanya nifanye, sifanyi sifanyi. La, tukifika tutachinja, tutakula, kisha wewe ndio utakwenda nyumbani akiwa bibi ashaandaa, kashajipaka paka mazuri, ametulia nyumbani, ankupokea, ako tayari kupokea wewe. Tabia muhimu hii, usiingie nyumbani ghafla ghafla, si tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakufundisha hivyo. At least hata kama safari yako imeelekea ni jioni, julisha nyumbani, mimi naja saa hizi, ndipo wale nao wawe tayari nyumbani kukupokea. Walipofika wakaandaa, wakaenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia Mtume, alipomwambia bibie awe ataandaa vyombo na nini, akamwambia Rasulullah, sisi tutoe wapi vyombo, nyumba yenyewe ndio hiyo, yani ni jamvi tunkaa tuishi. Mtume akamwambia basi la, usiwe na wasiwasi, mambo yatakuwa mazuri tukifika Madina. Ampatia bishara, mambo yatakuwa mazuri tukifika Madina. Alipofika Madina, Jabir radhiallahu anhu arda akaambia mke wake, nimemuuza huu ngamia wetu ambaye kwamba hatuna mwingine isipokuwa huu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemuuza kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mke akamwambia sam'an wa ta'atan, nimesikiza na nimetii. Wewe kama mke nyumbani, mume wako akwambia ninatoa zile pesa kwa ajili ya Mungu, wewe wajua kutoa huko nje tu, huku nyumbani hujui kutoa. Lazima uqaddir, uwe takun aunan lizawjika ala taa, uwe ni sababu ya mke wako ama mume wako kufanya mambo ya kheri. Sio wewe mume wako akitoa, mbona mimi hunuli wama ila dhalik. Alipofika akasema vile, basi akamtukua Jabir ngamia wake akampeleka kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomfikisha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaja msikitini akaona ngamia huko hapa, akauliza, ha, huu ngamia wa nani? Akaambia huu ngamia wa Jabir. Hamuiteni Jabir. Akaja Jabir akamwambia, mbona umemleta ngamia? Ah, Rasulullah, nishakuzia tayari ngamia wako. Mtume akamwambia hamtukue. Akaambia na zile pesa nilokuambia, zile fedha zote hizi hapa tumchukue. Akaambia Umar, hamuongezee pia zile pesa. Ndio hiyo bishara alompatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amejua hali ya sahaba wake, hali ngumu nyumbani, hakuwa ni mwenye kutaka kumpatia tu hivi hivi, akawa ni mwenye katika safari nzima ampumbaza, aenda naye vizuri, au atangamana naye tangamano zuri mpaka wakafika katika Madina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kumlipa kwa uzuri. Ahibati fillah, visa ni vingi vya kueleza tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vingi sana. Mwisho Maanake muda hauturuhusu, nitaeleza vipi Mtume alikuwa na hamu mpaka kushughulikia wake wa masahaba wake wa umma zake ambazo kwamba ambao kwamba watakaokuja baada ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba baadhi ya watu watakuwa extreme katika ibada. Kuna extremism katika ibada. Na hii extremism katika ibada inakuja kutofahamu ibada ni nini. Kwamba wewe wafahamu ibada ni kusimama usiku kuswali na asubuhi kufunga. Wewe ibada yako unayojua ni hiyo. Hujui kwamba kumsaidia jirani ni ibada, hujui kwamba kuondoa taka njiani ni ibada, hujui kwamba kumtembelea mgonjwa ni ibada. Wewe wajua ibada ni swala zangu za usiku, usiku kucha mimi ni keshe, asubuhi mchana niwe nimefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kulikuwa na sahaba aitwa Uthman ibn Mad'un. Uthman ibn Mad'un. Huyu Uthman ibn Mad'un alikuwa qawaman fi layli sawaman bin nahari. Usiku husimama akaswali akaswali akaswali, mchana hufunga. Alikuwa hata amenuia zile shahawa zake zote awachane nazo, hata asioe tena. Ameamua nimwache huyu mke wangu mimi niwe takasika na ibada peke yake. Akaja yule mke wake kwa Sayyidatina Aisha radhiallahu anha warda. Angalia Baitu Nubuwa, wote wamelelewa kiqiada, kiuongozi. Aja kwa Sayyidatina Aisha, Sayyidatina Aisha amuona huyu mke hali yake si nzuri, nguo amvaa vaa hali, maana wenzake wote hawa wamejipamba kwa hali nzuri. Akamuuliza, ma qissatuki, mbona unani, mbona hali yako iko hivi? Yule akamwambia, inna Uthman ibn Mad'un inshaghala anni, yule Uthman rafiki yenu amekuwa busy na mimi, hata habari hana. Usiku hatupatani, yuasimama yuwaswali, mchana yuwafunga, nitampata wapi mimi huyo? Tawazun katika maisha. Hii dini yetu yote iko very balanced, iko imebalansiwa vizuri sana. Ukiwa katika balancing utakuwa wewe ni Muislamu wa kisasa. Ukipitisha huku na huku utakuwa umeanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, yule Uthman mkewe hali yake ni hii, tufanyeje ya Rasulullah? Mtume akamwita Uthman, aambia vipi hali yako? Aambia Rasulullah, mimi hufunga mchana, usiku nikawa nasimama qiyamul layl. Mtume aambia, inna li nafsika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan. Nafsi yako ina haki juu yako, wastahili kupumzika wewe. Ni ibada. Kupumbaza nafsi yako ni ibada. Utoke wewe uende ufurahi kidogo ni ibada. Utoke wewe uende ukaangalia mandhari mazuri ni ibada. Utoke wewe ukavute pumzi fresh air ni ibada. Utoke na familia yako mwende mkazunguke ni ibada. Ukitambua kwamba ni ibada. Ambaye inna linafsika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan. Yule mke wako pia ana haki. Ukimwendea usiku ni ibada. Mpe haki yake, usimdhulumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anasema, wa fi bid'i ahadikum sadaqa. Na katika semaje ustadh? Katika kumwendea mke wenu ni sadaka. Mtume asema kumwendea mke wako ni sadaka. Wale masahaba akashangaa, ya Rasulullah, vipi nitakuwa namwendea mke wangu itakuwa ni sadaka? Ambia, araita idha wada'ahu fil haram awala yakunu alayhi wizra, huoni akienda kipeleka katika haram si upata madhambi? Naam. Na kadhalika akiweka katika halali upata thawabu. Nuia, ukifanya shughuli ni ibada. Kwa hivyo atawazun katika dini, katika waqi ndio kwa tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa nitatosheka, ikiwa nimepata ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nimekosea ni kwa udhaifu wangu. Kama tulivyotanguliza kusema, akhlaq za Mtume hazikusanyiki. Nilipokuwa nafanya research ya kuangalia akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimepata akhlaq kwa kitabu kinaitwa Akhlaqun Nabii sallallahu alaihi wasallam, mujallad 4, volume 4, Akhlaqun Nabii. Akasema sitaki soma hichi, nitamaliza lini? Akhlaqun Nabii volume 4. Sasa mimi nitakuja nitoe akhlaq nabii kwenye muhadhara moja? La. Ha? Bado inahitaji mujalladat, kwa sababu vitabu vya sira zote zinazungumza akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mujalladat. Ibn Sayyid an-Nas, la, Allahumma salli ala Muhammad, Ibn Sayyid an-Nas azungumza kuhusu kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu kizima kuhusu kiatu cha Mtume. Vipi muhadhara mzima kuhusu akhlaq za Mtume zote sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo hizi ni kwa jumla akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam zile tuliweza kukadiriwa kuzizungumza. Muhimu ni kwamba tuweze kuzifanyia tatbiq.
Kama kiongozi popote ulipo, kama mtu mwenye shughulikia jamii popote ulipo, shughulikia umma kwa ikhlasi, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuonesha tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio da'wa inatakikana kutoka kwangu mimi na wewe. Mpaka hapa nitakoma. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Dhal Jalali wal Ikram, Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una faya'lamun, wa ya'lamuna faya'malun, wa ya'maluna fayukhlisun ويخلصون فيقبلون برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
وهاب يا رب في كل باب واخضر في ايديا التراب، أنا من كسوفي خفت أقول.